Zawadi nyingine, mimi ni katibu wa wachungaji Mbande na Chamazi. Naweza kusema Dar es Salaam hii, mkoa wa Dar es Salaam. Nina huduma ambao wanafanya nyumba kwa nyumba, nahubiri mkutano, nafanya semina za ndani, nasafiri nchi za mbali, inaitwa mission. Kwa hiyo ni mchungaji mission mimi. Hapa nilipo mimi ni mchungaji mission. Hata hapa nilipo ningelikuwa nilianza mission nikiwa ndani ya TPA. Kesho kutwa natakiwa kwenda Nairobi siku 4, kutoka Nairobi nitakuwa Kampala siku 4, kisha tarehe 3 mwezi wa 9 nirudi Dar es Salaam. Sasa kule niliko kule nauli inaitwa nauli, unajitegemea mwenyewe. Ndio maana ya kumpenda Bwana. Alikuwa anazungumza kijana wangu hapa. Kumpenda Bwana kwanza nafsi, asili yako ni nini? Mi asili yangu ni kumpenda Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho pengine mtaniona Jumapili, Jumatatu niko Tanzania kwa sababu tu nauli imeshindikana. Lakini nauli kwenda na kurudi kule ni 450,000. Mungu anijalie neema niweze kufanya hivyo. Nawapenda sana. Karibu kama kuna swali. Karibu kijana.
Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema kwenye kila zungumza kuna swali au hoja. Mimi napenda kujaribu kuuliza pale ambapo kama unapima, nimeona hizi mada mbili kama zinapingana.
Amen. Ndio.
Upande wa TPA hawana majibu sahihi kuhusiana na kitu chao, alafu upande wa katibu huku wa hazina amenyosha maelezo kuhusu kile ambacho TPA inaamini. Hawa TPA wao hawaelezi kile ambacho hawaamini, ila wanatumia tu maneno ya katiba, lakini it's not Bible. Sawa, tunasimamia Biblia. Biblia inasema nini? Na amesema kwa huku inasema kwamba sisi tunavuta wote wanakuja ndani ya TPA. Lakini hazina anasema sisi haturuhusu wote, tunaangalia wale ambao wako tayari kutii na kufuata kile ambacho Kristo anataka. Sasa ukweli uko wapi? Bado hapo.
Labda nikusaidie, nijibu mimi mwenyewe. Swali langu ni moja tu. Wito mkuu kutoka mbinguni, Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, aliita ulimwengu wote. Mimi kama mwana TPA niko hapa, ndo rais mwenyewe. Niko hapa. Naita watu wote wakae kwa viti, lakini sio wakae huku mbele waniongoze, kwa sababu mimi nawaongoza wao. Nitakachokizungumza kwenye TPA ili niwaongoze, wanaokubali wanabaki, wanaokataa wanaondoka. Hata mkutano wa nje unapoihubiri Injili, watu wengi wanajaa pale. Wanaomkubali Yesu wanabaki na wewe, wanaondoka wanafanyaje? Wanaondoka. Kwa hiyo kuingiza kwenye viti wakae, wanaitwa wote. Nimeshahudhuria sana mikutano ya TPA na semina za TPA. Maana yake hata mimi nikienda huko nje naalika mpaka Muislamu na kuja naye, lakini sio kumfanya kwa mwana TPA kama mimi, ili aje asikie neno la uzima. Kama atafurahisha na lile neno, anaingia huku, ataingia taratibu zetu. Lakini sio mimi nasema namuongoza mtu mwenye vinyago, namuongoza vipi? Mtu mwenye uganga namuongoza vipi? Mtu mwenye vilinge kwake namuongoza vipi? Nikifika kwenye vilinge nawasha moto naunguza, mimi naitwa kwa maadui. Kwa sababu mimi nimeitwa kwenye ulimwengu wa roho kuharibu huo ufalme wa giza katika roho ili kumvunia Bwana matunda. Kwa hiyo Yesu Kristo yeye ni mzazi. Kwanza alikuja kuzaa, akatutuma sisi twende kuzaa. Na ndio maana Petro alipojazwa Roho Mtakatifu, Matendo ya Mitume sura ya 2, waliokoka watu wangapi? 3,000. Na walipookoka watu 3,000, maandiko yanasema nini? Walikaa Yerusalemu kujifunza neno la mitume na manabii. Wakatoka mahali pale kurudi mahali kwao, walienda kuanzisha dini ya Yesu Kristo mpya. Mtume Paulo anaokolewa, anafika Krete, anawakuta Wakristo. Walitokana na wapi? Na mafundisho ya mtume nani? Petro. Wale watu waliokolewa 3,000 wale. Kwa hiyo tunapokuja kwenye TPA kwanza, tujifunze TPA inataka nini na inataka watu wa namna gani, na kwa nini TPA iwepo? Kwa sababu utengano umekuwa mkubwa na kwa sababu injili inahubiriwa kwa uongo. Yaani unaweza ukakaa mahali unatamani hapa ingenyooka hivi hili neno, lakini linanyookaje? Wewe ni mtoto, huwezi kumkanisha baba yako. Umeshasoma, umefika vidato, Biblia umepekua, umejua ukweli, lakini unakuja kukaa na mtumishi ambaye hajasoma. Unaona ya kwamba kile ulichokisoma hakina kazi tena, ina maana unakikalisha chini. Kwa hiyo huku kwenye TPA Na rais na viongozi wote wakikuaminisha kwamba, wakikuamini kwamba wewe ni Mkristo na unatangaza Yesu na unakiri ya kwamba niko tayari kufanya kazi ya Bwana na nina wito ndani, nimetengwa, TPA ni wa kwanza kukukumbatia na kukutengenezea mazingira. Karibu kijana.
Asante sana. Nimefurahi sana kwa sababu anajibu vizuri. Kwa hiyo kwa mtazamo wa TPA, kwa muonekano wa sisi sasa, TPA ni taasisi ambayo iko kwenye mlengo wa kusaidia hao watu ambao wanatoka kwenye madhehebu fulani, labda wana wito wa kutumika zaidi, lakini wanagandamiza baba zao wa kiroho. Kwa hiyo TPA inawasaidia kuwa waasi vizuri baba zao ili waendelee kujitegemea. Kwa hiyo baada ya kuasi huku, ili TPA inakuja kumprotect.
Hapana, umenielewa vibaya. Iko hivi, nisikilizeni vizuri.
Ndio.
Mimi Vero hivi unavyoniona, mimi na baba, mimi nimeokolewa, nimefundishwa neno kweli kweli, lakini ndani ya lile neno mimi hapa si nina wito. Unasikia baba yako anakuambia hivi, wewe huu wito hapana. Umesikiaje huu wito? Hivi umeitwa kama Samuel au umeitwa itwa vipi? Lakini wewe huku unatamani ufanye hiyo kazi, ila baba anakwambia sio. Nadhani wakati unakuja kwa TPA huji sisi kutuambia hivyo hicho kitu. Kwa vile umesikia kuna TPA wana umoja, wana mshikamano, na mimi na chumba kimoja, ndio pale pale nalala, na pale pale watu nikiwaita waje niwaombee wanakuja wanajaa, ndipo nakimbilia huku. Jamani mwenzenu, huku kuna watu hata watatu hata wanne. Ndilo kanisa la mitume lilivyo. Nifanye nini? Sina hata kitu. Baba hapa alikuwa anasema unatoa 1, 2, 3 tu. Wewe sisi ndio tunasema una wito kumbe unatakiwa mtumikie Mungu. Sasa je, tukusaidie sisi wenzako wana TPA, tuchange 1, 2, 3, tupate hata kiwanja tu ka milioni 2 au milioni 3, ili wewe ubaki na kile chumba, utoke na hao watu ukaweke kahema pale. Kwa mfano, hata juzi hapa tulikuwa na mchungaji mwenzetu anaitwa Victoria, akawa hana pa kuabudia, tukachanga haraka haraka sisi tukaenda tukaweka yale marunda tukajenga jenga pale, mwenzetu aendelee na nini na huduma. Hapa leo ajaja ni mwenyekiti msaidizi wa baba huyo hapa, lakini sio nikienda kule naenda kusema kule nimefukuzwa kule 1, 2, 3, hapana. Hata mimi wakati naingia kwenye TPA nilienda nikiwa nalia machozi. Rais kwa mara ya kwanza ananiona akaniambia, wewe mama una mzigo, mzigo wako ni nini? Nikamwambia shida, akasema baki humu, baki humu, ipo siku tutakusaidia. Kwa hiyo mimi nikaa nimebaki. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kusema sio kana kwamba inatafuta waliotengwa, inatafuta ambao wako kinyume, inatafuta wanaoasi mababa yao wa kiroho. Hapana. TPA inakulea ukiwa ndani ya baba wa kiroho. Ndio faida nyingine sasa. Si wewe una wito, ila baba hana kitu. Uko ndani ya TPA, sisi tunakubeba. Unaweka hema kivuli cha huyu, unaendelea kama kawaida. Ndio nilikuwa na maana hiyo, japokuwa umenielewa vibaya.
Amen, amen, amen. Asante sana. Ninaona mtumishi pale ana swali, lakini swali lako la msingi ndio nalitaka, tuachane hili ulioongea. Umeelewa kwamba tangu tuanze kuelezea hii semina zote, ya kwanza, ya pili, na maswali yote yaliyoulizwa, yote yameeleza hiki anachokisema mama, kwamba sio kwamba tunazunguka. TPA inazungumzia hiki alichokisema kwamba tunataka watu wote wawe wameokoka, kwa sababu katiba ndiyo imeelezea TPA ni nini, ila watu tunauliza maswali ya nje kwa sababu ya hofu kwamba labda TPA inamaanisha imani. Mlengo wa TPA ni msingi wa Biblia tangu mwanzo, na mtumishi ameelezea umoja huu ni Biblia wala sio kitu cha kutengeneza. Kwa hiyo kama ni Biblia, Biblia inasema nini kuhusu Yesu? Maana tunataka umoja wa wachungaji katika Kristo